Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema viongozi wa chama hicho akiwemo makamu mwenyekiti, naibu katibu mkuu Zanzibar na mkurugenzi wa fedha na uchumi wakiwa pamoja na wengine sita wamefikishwa katika hospitali ya Mwananyamala kwa matibabu baada ya kushambuliwa kinyama na kutelekezwa na polisi maeneo Mabwepande jijini Dar es Salaam, ambapo mtu mmoja aliyekuwa pamoja nao ameripotiwa kufariki dunia na jitihada za kumtambua na kufahamu alikotoka zinaendelea. Majina yaliyotambulika hadi sasa ni Peter Alex Kilomba, Emmanuel Severin, Robert Mawege, Kanifa Musa na Emmanuel Modest Mnihawa na Nasir Abdallah Saidi. Na Chadema amesema mtu aliyefariki ameshindwa kutambuliwa kwa haraka kutokana na polisi kutoshusha mwili hospitali. Hapa meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob anaongea na waandishi wa habari na ameelezea kinaga ubaga kuhusiana na kile ambacho kimetokea hadi kupelekea viongozi kadhaa kuumizwa na wengine kufariki dunia. Mimi ni Bakari Chijumba, na jitihada za kulitafuta jeshi la polisi kupata taarifa kuhusiana na hili bado zinaendelea.
Lakini wale ambao waliteswa kule kwenye pori la Ununio na eneo walilotesewa kwa rekodi, kuweka rekodi vizuri tu, ni pori ambalo ndo walimtupa marehemu Mzee Ali Kibao. Kwa hiyo ni location ile ile ambako Mzee Ali Kibao alitupwa na ndio sehemu wamepelekwa kwenda kutesewa hawa 13. Kwa hiyo kila mtu anakuwa ni kikundi cha watu watatu watatu wanashughulika, wanaweza kuchukuliwa wawili hapa watatu pale. Kwa katika hao 13, 9 ndio wamepatikana wako hospitali, lakini 8 nimeenda bila Mheshimiwa Sugu na Mheshimiwa Lema Mwananyamala, tumeona viongozi 8, tumesalimiana nao na tumewajulia hali majeruhi, lakini mmoja vile vile tunazo taarifa za kufariki kwake, kwa maana amepigwa mpaka ameuawa na bado hatujajua jina lake ni nani, lakini alikamatiwa Kisutu. Kwa mujibu wa watu waliokuwa nao hapa, tutampa nafasi ataelezea Mheshimiwa Elizabeth Mambosho kwamba hao walipokuwa wamekamatwa, yule alikuwa anakuja naye kuungana na wenzie akiamini kwa sababu Eliza ndo alikuwa anapigwa sana. Kwa yule mwanachama alimuona mwenzie anapigwa akasogea ili kuja kuwasihi polisi wasimuumize. Walipokuja kuna mwanadada mmoja alikuwa pale, alitoa amri yule alikuja naye apigwe. Kwa hiyo yeye alipigwa turungu la kwanza tu, alipigwa kichwani na akapasuka, damu nyingi zikawa zinatoka. Kwa hiyo Eliza akiwa chini anapigwa, anasikia polisi wanasema mwaisheni atatufia. Sasa tumefika pale Mwananyamala, tumemkuta amepelekwa emergency. Emergency, daktari aliyekuwa anatutambulisha majeruhi wetu, daktari wa emergency ndio ametuambia katika 9 waliokuja mmoja ameconfirm kwamba amefariki. Na tulipotoka pale emergency na Mheshimiwa Sugu na Mheshimiwa Lema kwenda mortuary, tumekuta gari ya polisi na askari kama watano. Tukaomba kwamba wamalize kumshusha yule maiti tumtambue na tuwapigie baadhi ya viongozi waweze kujua ni nani. Lakini cha ajabu polisi walipotuona Mheshimiwa Sugu na Lema na mimi na baadhi kama makamanda kama walio watatu pale mortuary, na tayari washaandikisha kwenye daftari kwamba wana mtu wanamkabidhi, wao ni wakina nani, wametoka naye wapi. Na yule mtu wa mortuary ameambiwa kule majeruhi emergency amejulikana ni mtu wa Chadema katika 9 waliofika kule emergency tuliambiwa. Lakini askari walipotoka emergency kwenda mortuary wakasema mtu yule amekufa maji. Kwa hiyo na sisi tukasema hata huko Ununio watu wetu walikuwa wanateswa, walikuwa na maji maji na madimbwi. Kwa hiyo tunatamani alikufa maji tumuone, maana leo Dar es Salaam hakuna mafuriko kusema kuna mtu mzima anaweza kafa maji ndani ya Dar es Salaam. Polisi waliposikia tumekuwa hapa tunasubiri kumtambua yule maiti, wakamrudisha, wakafunga gari ya polisi, wakashusha turubai, wakakimbia na ile maiti. Pamoja na kwamba walishamsajili wamshushe, lakini kwa kuona Chadema tumefika hapa watu tumshuhudie maiti wetu, wakafunga gari ile mlango wa nyuma, wakashusha turubai, wakadandia ile gari haraka, wakavua gloves. Na ni baada ya askari mmoja ambaye tulimtambua ni inspector kuongea na simu. Kwa hiyo wenzetu tuliporudi hapa makao makuu wanataka kutujulia hali yule ambaye amepigwa damu za mwaka nyingi sana anaendeleaje, ndio tunasema kwamba tumeenda hapa tumeambiwa ametolewa emergency, amepelekwa mortuary. Kwa hiyo so far tuna ripoti ya kifo kimoja cha kamanda wetu mmoja mmoja katika hao na Chadema, lakini vile vile tuna 8 ambao ni majeruhi wamekimbizwa Mwananyamala na wengine wamepewa rufaa kwenda Muhimbili, na sasa hivi zoezi linaloendelea ni kutafuta wengine wako wapi. Maana makamu mwenyekiti yeye walimkamata daraja la Selander baada ya kumshurutisha, kumsukuma na kuanguka, Wakamleta kinguvu na magari yao. Askari wawili wakaendesha gari ya makamu mwenyekiti na mmoja wa dereva wa makamu, wameingia mpaka hapa, wamepaki gari, alafu wakamchukua dereva wakaondoka naye. Kwa dereva mwenyekiti makamu vile vile tunamtafuta hatujui kwapi. Lakini wakati anakuja hapa alisindikizwa na askari wawili waliovaa kiraia, wakapaki gari ya makamu mwenyekiti Heche hapo, wakamchukua dereva wake, wakatoka naye getini, ikaja gari nyingine ya polisi wakamchukua dereva wakaondoka naye.